Wakati mwingine tena tunawakaribisha katika kipindi cha Nyota Zenu. Kama kawaida, tuko na bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein ambaye atatueleza mambo ya utabiri wake unaokuja. Karibuni.
Haya, leo tuko katika mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka wa kuvurugana, kukamatana. Anakuja mtu, mtoto wako, ndugu yako, nyuma na kukamata, kutumbukiza katika shimo. Mwaka huu ni mwaka wa kutahadhari sana, ni mwaka wa vumbi, unaitwa namba mbili. Namba mbili, mwaka wa vumbi. Unaweza kukaa ukafanya mpango yako, akaja mtu akakuvamia akakutupa ndani. Na ni mwaka unaotawaliwa na majini. Maana majini wengi, hata vinyamkera ni majivu, vinyamkera ni majini, vinyamkera kuvamia watu kimoshi katika pua, kuvamia watu katika kutia gesi miili yao, wasioweza kuvuta pumzi wakazu. Kwa hivyo tutahadhari na kuvamiana. Sasa kwanza nataka nikufahamisheni, Mungu amesema wazi wazi, yeye hawezi kukaa hapa bila majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, singeweza mimi sikuumba binadamu na watu ila waniabudu. Mimi nimeumba watu na binadamu wakae na mimi, wanisaidie na mimi niwasaidie. Na vitu vyote vinavyokwenda duniani vinakwenda kwa mipango ya huduma za kidawa. Hakuna kitu kinachokwenda bila dawa duniani, haiwezekani. Na majini ni wengi sana, majini ni wengi sana, na huwezi kufanya jambo lolote bila hasa la kidawa, bila kutumia jini likapita, haliwezi. Na kuna majini mengi sana. Nakusomeni kwanza kidogo hapa. Majini wangapi wako? Majini kila siku anazaliwa majini kama akizaliwa mtu mmoja jini kama 100,000. Hapa nina jini anayeitwa, kuna majini wadogo wadogo na kuna majini wakubwa na wako juu yao, na vile vile umbo lao ni kama binadamu na huonekana warefu, ila macho yao huwa yanawaka. Kama unakutana na jini usiku, unakutana macho yake yanawaka kama huyo unayemuona, yanawaka yanawaka waka na kutoa mwanga wa ajabu, na pengine unakimbia na watu wengine wanazimia. Na ili kudhibiti mambo unayotaka na kudhibiti siasa, kudhibiti kila kitu unachotaka, unatakiwa upate pete yake ya kumdhibiti jini huyu. Pete yake ni hiyo hapo. Pete yenyewe ni ya jiwe la takwis, ya pete ya kumdhibiti jini unayemtaka na kudhibiti jambo lolote unalotaka, mwanamke, pesa na kadhalika. Vile vile pete yenye imezungukwa na mawe manne madogo ambayo kazi yake ni hizi hapa, hizo pete zenyewe, hiyo takwis. Kwa hivyo nikipenda watu waandike takwis. Takwis ni pete, jiwe la kwanza ni la utajiri. Pata hiyo utajiri mara moja. Sasa hivi jioni nakupa utajiri. Heshima na utukufu ni jiwe la pete, linakupa mvuto na linakupa mapenzi, kupendwa, kupendeza na kutakiwa. Na kazi yake ya tatu takwis. Na wewe unajua hilo jamaa, hilo ndio jiwe la takwis, wale watu wa mawe. Tazameni haya. Jiwe la tatu linakuletea bahati na kuondolea matatizo. Takwis. Ukipata takwis, kati ya kazi yake ni hiyo. Fanya kazi hiyo, utaona ajabu. Hebu twende kwenye pete hiyo hiyo, jiwe la nne, linakupa uwezo wa kumrubuni mtu yoyote unamtaka. Unaweza kumrubuni hata rais yeyote akaja akakusikiliza. Jini, dini, Pete hiyo unadhibiti kila kitu unachotaka, na hapa mambo mengi yako mtasomewa na mtaandika wenyewe. Pete ya kumdhibiti jini huyu ni hiyo. Pete ya kumdhibiti huyu jini ni ya shaba yenye kito cha safaya na wala isiwe na matatizo mengi, ya njano. Kazi yake kubwa ni kuwawezesha watu washindani wa mpira, michezo, kushinda huko South Africa na nchi zingine na kupata nishani kwa urahisi kabisa. Drama hilo ukiliona unaona kama mchezo. Hey, mambo ya ajabu kabisa. Na kuna jini shetani, ile baki jini nyingine shetani, jini nyingine Firauni, jini shetani. Jini huyu anafanana na binadamu na ni mrefu na mwenye ngozi ya jiwe, ngozi yake ni ya jiwe hilo, inasuguliwa hilo na udongo unaitwa ageti. Ageti ndio huo udongo wa Aquarius. Wanajua aina, watu wanajua na sababu ya kusugua, na wanaojua uchawi wanafanya hiyo na inasaidia. Sasa kama Mungu mwenyewe anakuongoza, hii ndio njia, wewe ukidharau kazi yao. Alafu tunakwenda vile vile kwenye pete ya kumdhibiti jini huyu, hiyo hapo. Pete hii ni ya kumfunga jini huyu au shetani, asikuhangaishe, asikubabaishe. Itizame namna ilivyo, iweke namna inavyotakiwa, uone maajabu. Twende tena kwenye jini lingine, jini Afrit. Huyu Afrit mia jini ndio jini alikuwa ikaa sana la Firauni. Katika mstari ya Afrit min aljinni unajulikana kwa nguvu zote, ni ujanja kutawala ulimwengu wa kijini. Kuna pete ya kumdhibiti huyu jini wa shaba ambao mwenye rangi ya macho ya buluu. Pete hiyo itakusaidia michezo, itakusaidia bahati nasibu. Kama unataka bahati nasibu kushinda mara moja, basi unakuja hapa ninakupa hii pete, basi na maliza kazi yako mara moja. Kuna pete inaitwa ya jini marida, ya jini maridi. Jini huyu ana sura ya kufanana na jitu kubwa lenye nguvu, ngozi yake ya mwili ngumu. Majini haya yote ni kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Pete ya kumdhibiti jini huyu ni hii hapa. Pete hii ya shaba inasaidia vile vile kudhibiti majini na kipato cha mara moja, pap pap, mara moja. Haya, tunakuja tena kwenye majini wabaya. Sasa kuna majini wabaya vile vimeumbwa. Jini Amir. Jini huyu Amir ni jini ambaye huishi ndani ya nyumba za watu. Huyu ni jini ambaye anaitwa Admir au Amir. Anapewa uwezo wa kudhibiti na kushika kila kitu, na ana kitu kama mashine ya autonomy inayoruka kama mlivyoona hapo. Tazameni vizuri, mnaonyeshwa. Na jini Rove Spirit. Majini hawa ni majini ambao huwa wanashirikiana na watoto wadogo wadogo mara kwa mara, na kama vile ukimsikia mtoto analia, tazama pale anapotazama ndio jini ile liko. Na kuna jini lingine inaitwa ghul. Ghul, tazama namna alivyo. Majini haya yote yanaitwa ghul, huwa ni majini katika wanakaa katika majangwa na ni ambayo ni wabaya. Tunakuona kwenye majini vile vile wengine kama wadudu.